Wananchi Young Africans katika uwanja wa nyumbani mechi ya kwanza dhidi ya Kmc wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0, bao la dakika 5, dakika 45 za kipindi cha kwanza la kwake Maxi Mpia Nzengeli limewapa Yanga alama tatu muhimu kunako huo mchezo, ukiwa ni mchezo wao wa tatu kunako ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Ilikuwa ni Jumapili ya kufosi. Ali Shabani Kamwe aliweka wazi, iweje, iwe kwa magoli mengi iwe kwa magoli machache, kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kunako kikosi chao ni kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo, na ndio kitu ambacho kimeweza kutokea hadi dakika 90 zinatamatika. Wananchi Young Africans wameweza kuondoka na ushindi wa goli hilo moja ambalo limedumu kwa ndani ya dakika 90 toka dakika 5 ambavyo liliweza kufungwa hadi tamati. 1-0 ikahusika alama tatu muhimu kunako mchezo, na Young Africans wanafikisha sasa alama 9 kunako michezo yao mitatu ambayo wameweza kucheza kwa upande wao, yote michezo mitatu wakiondoka na ushindi katika michezo yote hiyo mitatu kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo yamekuwa mengi zaidi namna ambavyo kocha Miguel Gamondi alichagua kuanza na kikosi. Sasa hivi amekuwa na tabia ya kubadilisha kikosi chake kwa kiasi kikubwa, kikubwa zaidi akiamini kwamba wachezaji wote ambao wanaingia ndani wanaenda kumpa kile kitu ambacho anakihitaji kunako kikosi chake. Tuambie kama ulitegemea kuona ushindi mwembamba kiasi hiki kwa Young Africans mara baada ya kuweza kutoka na ushindi mwembamba pia dhidi ya Ken Gold wa bao 1-0. Yanga unaitazama vipi na kikosi chake kwa ujumla? Tujuze, na kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV ambaye umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.